Makafiri wakiwa pamoja na Mtume Muhammad, adaa, imani inawaka kidogo. Wakiondoka, dhahaba Allahu binurihim, wanaondoka wanaenda wapi? Wa idha khalau ila shayatinihim, wakienda kule kwa mashetani wanarudi kwenye giza. Watarakahum fi dhulumatillah, wanabakia kwenye giza la upotofu hali ya kwamba hawaoni. Kwa hiyo moto huu tukasema staukadenara, moto uliowashwa usiku ni moto uliowashwa kwa sababu ili moto utoe mwangaza, ni ina maana ilikuwa ni kwenye giza, moto ulipowaka yakaonekana yaliyopo pembeni. Kwa hiyo ukiwasha moto mchana wa saa 7 hauwezi kuonekana ile nuru, kwa sababu mchana wenyewe unaonesha moja kwa moja. Ile nuru ya moto ionekane mpaka uoshwe moto usiku. Kwa hiyo Qur'ani tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoashiria hapa ni moto ulioshushwa usiku. Kwa hiyo ni Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu alivyoishusha usiku, kama alivyosema katika surati Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mwenyezi Mungu Qur'ani hii alishusha usiku ikaangaza nuru yake, kwa sababu Qur'ani ni nini? Ni nuru, ikaangaza. Tukakusudia aya za mbele tukasema au kaswayibi, baki mimi nacheza na mafuhumu, naruka baadhi ya aya. Au kaswayibi, au kama vile mvua. Kaswayib, swayib hapa ni mvua, sawa. Minasamai, iliyoshuka kutoka wapi? Fihi, wakati inateremka katika nchi hiyo, dhulumatun, kulikuwa ni siku yenye giza sana, na katika nchi hiyo kulikuwa kuna giza sana. Giza lilikuwa linakusudiwa hapa ni giza kweli la usiku wa hakika, kwa sababu Qur'ani imeshuka usiku, lakini giza lilikuwa linakusudiwa tena hapa la majazi ni kuwa ulikuwa ushirikina umefanyaje? Umekithiri. Liyukhrija nasa minadh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbih. Kwa Qur'ani ikaja kuwatoa katika giza la shirki, kuwaingiza katika nuru ya Uislamu. Au kasayyibi minas sama. Kwa hiyo mvua hapa imeitwa ni Qur'ani. Kasayyibi hapa ni nini? Mungu ametumia istiara, majazi. Au kasayyibi minas sama, kama vile mvua iliyoshuka kutoka wapi? Fihi dhulumatu, kulikuwa kuna nini? Kuna giza. Sawa? Lakini waradun wa barqun, kulikuwa kuna radi kali, kwa sababu Qur'ani ni nini? Ni umeme. Sawa? Qur'ani inaunguza, radi inapiga ukelele ule. Yaani maneno yake yanaumiza. Yaani kikugusa lazima useme Shabaka amenikusudia mimi. Yaani tafsiri yake ni radi. Yaani ule ukweli. Kul haq walau kana. Yaani hizi darasa tunaendesha hapa, mtu anaweza kujihisi labda anasemwa yeye. Ndio uzuri wa Qur'an, ndio ile radi. Wa barqun ni ile nuru ambayo tumesema sur. Sur ndio ile barqu ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeneza kuwa ndani ya ile sur kuna rehma, wa min dhahirihi min qibalihi adhab, nje yake kuna nini? Hebu hizo aya tulizisoma zinasemaje katika sura Al-Hadid? Yauma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushra kumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Inaendelea, yauma yaqulu almunafiqina walmunafiqat inzurna naqtabis min nurikum qila irji' wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun. Hii sura ukisema, ukiona sura yoyote yani ina mlango, yani ni ukuta wenye nini? Ule mlango unaingia wewe, ukuta unawaziba makafiri. Ndio ile idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaba mastura. Sasa tunarogwa Mwenyezi Mungu, tunarogwa na Qur'ani tunayo. Sasa tunarogwaje sasa? Sasa huu ukuta unafanya kazi gani? Ulitengeneza ukuta wa tope? Haiwezekani hata siku moja. Uisome Qur'ani wewe alafu ubabaishwe, hata kidogo haiwezekani. Sasa leo tutaijua. Leo tutaijua namna ya kusoma. Tusemeni inshallah. Mimi nazungumza tu siri ya kusoma Qur'ani. Basi siku ya leo.
Hizo aya zinaendelea pale, zinasema zile aya zetu za jana katika sura Al-Baqara, anasema wakitembea nuru ile inawaka, alafu kisha inafanyaje? Inazima. Tafsiri yake zote zinakuja ni huku mwanzo. Sasa twendeni katika kuitafuta sura. Hapo nimepita tu ile kuifasiri ile ya jana kidogo. Kesho tutaanza ya ayuha nasu ubudu rabbakum, ndio tutaanzia hapo. Kila mtu ashike karatasi yake vizuri. Iangalieni vizuri kwa jicho la yakini. Unajua Mwenyezi Mungu unajua sisi tulivyo, Mwenyezi Mungu ametupigia mfano. Siku ya Kiyama, mfano huu ndio sisi na Qur'ani jinsi tulivyo. Mwenyezi Mungu anasema hivi, la tarauna aljahim, watu watauona moto. Sawa? La tarauna, siku ya Kiyama watu watauona moto. Makafiri watauona moto. Lakini watauona. Na sisi tunaiona Qur'an, hatuioni. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuona moto, anasema thumma la taraunaha aina yaqini, lakini sasa watauona kwa jicho la haya. Na sisi nataka sasa tumeiona Qur'an, sasa tuione kwa jicho la haya. Maana siku zote tunaiona lakini hatuna yakini. Maana kuona kitu sio ndio kukishuhudia uhakika wake. Ni kama vile Mtume aliposema kwamba watu tutamuona Mwenyezi Mungu kama mwezi tunavyouona. Sisi kuna hadithi hizo katika ile marumbano, tutamuona Mungu hatutomuona Mungu. Kuna hayo matatizo. Hayo ni matatizo. Wale kusema Mungu ataonekana, wakasema kwamba tutamuona Mungu kwa hadithi ya Mtume kama vile mwezi tunavyo uona. Sasa mimi nakuulizeni nyie, mwezi mnauona? Naomba mjibu. Mwezi mnauona? Si mnauona? Jinsi mnavyoona ndio hakika yake uko kama kisinia. Si unafunika dunia ukubwa wake. Sasa unauona kwa hakika? Si unauona? Unaweza kuona Qur'an lakini usione kwa hakika. Leo tunataka tusome kuione Qur'an kwa nini? Yaani Mwenyezi Mungu huwa anazungumza vitu kama ukufikiria unaweza kuona kamaliza. Surati Dhariyati tutawahi kumaliza leo. Oh. Sasa sikilizeni sasa. Kazi inaanzia hapa. Nimesema tunataka kuisoma Qur'ani sasa kwa yakini. Kama vile Mungu alivyosema tutauona moto, lakini watu wale wataingia motoni ndio watauona kwa jicho la nini? La yakini. Kwa unaweza kuiona Qur'ani lakini usiione kwa yakini yake. Sasa tunataka tuitafute leo Qur'ani kwa yakini yetu, ili Qur'ani iwe ni msaada kwako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani hii ni msaada kwetu. Sasa kama ni msaada kwetu lakini tunaumia na Qur'ani tunayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Qaf aya 39. Surati Qaf. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an jaa, kuendelea. Sasa aya 39. Na kuandikia hapo kukurahisishia, tusianze kusumbuana. Wewe ukifika nyumbani kwako baadaye kwa utaratibu ndio unaanza kutafuta sasa yale aliyosema shehe. Na mimi wana kataa, mimi sio shehe jamani. Basi tu majina. Majina siku hizi bana, kivaa kanzu tayari umeshakuwa shehe. Huu mtihani.
Na yeye yakini inakusuta.
Yakini eh? Sallu ala rasulillah. Surati Qaf inaanza kutufafanulia misingi ya kuijua Qur'an. Na wakati huo zubieni katika misingi miwili ya hadithi nilizozungumza, nitazifafanua. Mwenyezi Mungu anasema hivi 39 Qaf, fasbir ala ma yaquluna, Muhammad, kuwa na subira kwa kusemwa, kwa sababu kama kusemwa wamesema wengi, hata mimi Mwenyezi Mungu nasemwa vibaya na viumbe wangu niliowaumba. Kwa hiyo kuwa na subira. Ukiona watu wanakusema, fanya shughuli zako, yaani usipoteze muda kwa sababu watu wanakusema, utapata ugonjwa wa pressure. Shughulika na mambo yako Muhammad. Hiyo habari ikawa imesha. Sasa utaratibu, Mungu anasema hivi, wasabbih bihamdi rabbika, Muhammad, msabihi Mola wako. Muhammad msabihi. Sasa tuwe makini hapa. Muhammad anapewa utaratibu namna ya kumsabihi Mola wake. Huyu anaambiwa ni Mtume Muhammad, anaambiwa hivi, msabihi Mola wako, lakini tunakuwekea utaratibu kabla tului shamsi, kabla ya jua kuchomoza. Na nitakwambieni sawa, kabla ya jua kuchomoza msabihi Mwenyezi Mungu. Na hii tasbihi hapa haikutajwa ni tasbihi gani, lakini utaijua baadaye. Sawa. Wa kabla alghurubi, na kabla ya jua kufanyeje? Kuzama. Muhammad hapa anapewa maelekezo haya. Kwa nini Mungu asisemi dhuhuri? Mfano, kwa nini Mungu asisemi ya saa 4 asubuhi? Mambo mangapi? Kabla kuchomoza jua Muhammad anaambiwa afanyeje? Na wa kabla alghurubi, na kabla ya kuzama Muhammad anaambiwa afanyeje? Wa minal laili, na katika nyakati za usiku, fasabihuhu, anatakiwa afanyeje? Wa adibara sujudi, yani baada ya kuswali tahajudi yako au rakaa zozote utazoziona za kisunna uswali. Baada ya hivyo ufanyeje? Umsabihi nani? Kuna nyakati tatu. Hizi ndio nyakati tatu za siri ya kuisoma Qur'an. Sijui mmenielewa? Hizi nyakati tatu kabla tului shamsi, kabla kuchomoza jua ni wakati gani? Huu ndio wakati Mwenyezi Mungu anamuelekeza mtume wa kuisoma. Ukitaka kujua siri ya Qur'ani, maisha yako dumu kuisoma nyakati hii kabla kuchomoza jua. Ikiwa swala ya alfajiri tu inatupita, kusema ni wakati mgumu.